Yaani Diamond sasa hivi amebaki hamna kitu.
Ni kweli alikuwa anaweweseka jamaa kama anaumwa hivi.
Maka unaona kabisa anawezeka ndui ndui ndui, hayuko sawa, ndui ndui ndui, hayuko sawa. Harmonize yuko Ulaya, ana tour yake Ulaya, show zaidi ya 7-8 anapiga Ulaya. Wewe uko hapa unaruka na vumbi. Hey, unapiga kelele huku Diamond yo yo kanyaga kanyaga, na vyura vinakwambia krrr, krrr, na vyura vinakwambia krrr, krrr. Kwa sababu hata huyu Harmonize ninayemsifia, si watu wanasema namchukia, lakini kwa nini namsifia? Kwa sababu Harmonize ameshatoka level hizi za Diamond.
Diamond anajiita yeye mwanamuziki namba 1. Sasa hivi unaweza kumpa namba ngapi?
Diamond sasa hivi namba 3.
Eh?
Yaani Diamond sasa hivi ni namba 3.
Namba 3.
Huwezi kuwa namba 1, mwenzio yuko Australia, wewe uko hapo unapiga kelele.
Kwa namba 1 sasa hivi imechukuliwa na nani sasa kwenye muziki?
Namba 1 ni Chui. Namba 1 ni Chui.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Bwana, leo nimeona nikutafute Mr. Pimbi tupige story kidogo. Bila shaka uliona issue ya jana pale mwanamuziki Diamond Platnumz alikiwasha pale, lakini pia Diamond Platnumz alivishwa jezi ya Yanga kwa mara ya kwanza kabisa na Haji Manara pale. Hebu tuzungumze kidogo kwanza, ulionaje Diamond Platnumz kuhamia Yanga na kuvishwa jezi kwa mara ya kwanza kama msanii ambaye amejiunga Yanga? Karibu.
Diamond ameshaisha.
Kwenye muziki sasa.
Ameshaisha Diamond, mimi nakwambia. Nilitoa nadhiri yangu nikasema mwaka 2023 Diamond hatosikika tena.
Ulizungumza hiyo.
Nilizungumza. Sasa angalieni.
Watu walikupuuza Mr. Pimbi.
Watu walinipuuza. Angalieni. Diamond anafanya show Jangwani na vyura vinamkoromea. Krrr, krrr, krrr. Mwenzake yuko Australia anapiga show ya wazungu.
Konde Boy.
Konde Boy jeshi yuko Australia anapiga show na wazungu. Yeye yuko Jangwani na vyura vinakoroma. Krrr, krrr. Simba na vyura wapi na wapi. Diamond sasa hivi habari yake imeisha.
Wengine unaona labda Mr. Pimbi na chuki na Diamond.
Nimchukie nini? Nimchukie vitu gani? Kwa sababu hata huyu Harmonize ninayemsifia, si watu wanasema namchukia, lakini kwa nini namsifia? Kwa sababu Harmonize ameshatoka level hizi za Diamond.
Eh?
Harmonize level za Diamond ameshazitoka, yuko mbali. Hey, unapiga kelele huku Diamond yo yo kanyaga kanyaga, na vyura vinakwambia krrr, krrr, krrr. Kanyaga kanyaga, vyura krrr, krrr. Wapi na wapi? How come?
Ni kweli alikuwa anaweweseka jamaa kama anaumwa hivi.
Yule itakuwa anaumwa kweli. Maka unaona kabisa anaweweseka ndui ndui ndui, hayuko sawa. Anaweweseka kabisa, unamwona Diamond hivi hivi yuko kwenye mweweseko mkubwa.
Jamani, hebu tuangalie vizuri hiyo clip. Nimeona wengi wanazungumza kwamba Diamond Platnumz anaweweseka. Ni vyema mtazamaji ukaangalia vizuri hiyo clip mara mbili mara tatu. Je, ni kweli kwamba Diamond anaweweseka ama tu ni jamaa kama alikuwa frequency ziko Mwanza yeye yuko Dar, au sio?
Frequency hazikuwa zinasoma sawa sawa.
Kwenye kuweweseka. Hii imeleta gumzo kweli kweli hii.
Mwangalia hata show aliyoifanya. Hajafanya show ambayo unajua Diamond uliomzoea wewe. Ukasema huyu kweli Diamond.
Na alizungumza kwamba yeye wasanii wa Nigeria hawamwezi kwenye muziki.
Hawamwezi wapi? Sasa hivi amebaki nani, hewa tupu. Yaani Diamond sasa hivi amebaki hamna kitu. Bwana mdogo tu Rema anampiga bao.
Rema yule.
Rema tu kina Burna Boy sio kina wanampiga bao. Diamond kaisha. Ana muda gani hajafanya show nje? Show zake watu wako wanazikancel tu. Mapromoter wako wanakancel show zake.
Ushawishi umeisha nini?
Umeisha. Watu wanaona tushamlipa nusu hasara. Ibora tupate nusu hasara kuliko kupata hasara nzima.
Sawa. Kuna jamaa mmoja ambaye alicomment akasema kwamba Mr. Pimbi, tumechoka na kelele zako kuhusu Diamond Platnumz, ni vyema Mr. Pimbi ukakaa chini ukazungumza ukaendeleza harakati zako.
Wao wanataka mimi nisifie mahala ambapo sifa hazipo. Hao ni wale mashabiki ndaki ndaki wa WCB. Wao wanataka wakusikie tu ukimsifia Diamond, afanye vizuri, afanye vibaya, wewe usifie. Mimi siko hivyo. Mimi sijaumbwa hivyo. Mtu akifanya vizuri nampa heko yake. Mtu akifanya vibaya namueleza mabaya yake aliyofanya. Kwani mara ngapi nimekuwa nikimpigia kelele Harmonize?
Diamond anajiita yeye mwanamuziki namba 1. Sasa hivi unaweza kumpa namba ngapi?
Diamond sasa hivi namba 3.
Eh?
Yaani Diamond sasa hivi ni namba 3.
Namba 3.
Huwezi kuwa namba 1, mwenzio yuko Australia, wewe uko hapo unapiga kelele.
Namba moja sasa hivi imechukuliwa na nani sasa kwenye muziki?
Namba moja ni Chui.
Chui.
Namba mbili Konde Boy.
Vijana wamechukua nafasi ya Bigi.
Wamechukua nafasi ya Bigi. Bigi sasa amezubaa. Harmonize na Rayvanny wamesema sumezubaa. Tunakupa kiti na kitanda, nenda kalale.
Kwa hiyo Harmonize, Rayvanny wamechukua nafasi ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Mr. Pimbi kwamba Rayvanny na Harmonize haitatokea kuchukua nafasi ya kaka yao kwenye muziki.
Ushahidi si ndio huu? Kama unasema haitatokea, ushahidi ndio huu. Harmonize yuko Ulaya, ana tour yake Ulaya, show zaidi ya 7-8 anapiga Ulaya. Wewe uko hapa unaruka na vumbi, alafu useme hatakuja kuchukua nafasi hiyo. Maendeleo yanaonekana wazi, maendeleo ya msanii yanaonekana wazi, hayajifichi. Msanii anapokuwa mkubwa haijifichi. Diamond alivyoanza kuwa mkubwa kuliko wasanii wote Tanzania haikujificha, Ilionekana kwa kupiga show kubwa za kimataifa kuwazidi wenzake, ilionekana kwa yeye kufanya video kubwa, quality kubwa, kwenda nje ya nchi kufanya maandalizi makubwa ya nyimbo zake.
Ilionekana.
Haya yameanza kuonekana ya kushuka na wengine kupanda yameonekana.
ya kushuka,
Harmonize kaenda Marekani, kaweka kambi kule kufanya maandalizi ya nyimbo zake mbili.
Sasa hivi anaelekea mwezi wa pili Harmonize akiwa Marekani.
Yuko Marekani kafanya maandalizi ya nyimbo zake mbili, audio na video, kamaliza. Ametoka hapo anafanya tour ya show, almost show 8-10 Ulaya. Yeye Diamond yuko hapa, halafu useme wako sawa? Hawako sawa. Hawako sawa.
Kusha habari.
Ndugu yangu, hakuna asiyetamani kula kuku. Hayupo asiyetamani kula kuku. Kuna mtu anatamani kula matembele kila siku, matembele kila siku.
Wewe Diamond anakula nini hapo?
Matembele.
Kibongo.
Anakula matembele ya Jangwani.
Okay. Ulionaje jamaa ile pensi ambayo alikuwa amevaa, lakini pia akiwa tumbo wazi akitumbuiza pale jukwani?
Muone huruma Diamond.
Huruma juu yake.
Amechanganyikiwa. Yaani ile hali ya kuvaa kile kikaptula cha kulalia. Mimi ni kikaptula cha kulalia. Yeye kavaa kikaptula cha kulalia kaja kuperform. Sasa mnaona ni sawa kweli?
Labda wewe timu gani?
Mimi kivipi yani?
Kwenye timu
Vilabu hivi? Mimi Simba Sports. Mimi Simba Sports.
Bwana, mambo yasiwe mengi. Mr. Pimbi bwana katema nondo hapa kuhusu Diamond Platnumz kuvaa jezi siku ya jana, lakini pia Diamond Platnumz kuweweseka kama vile kwenye hiyo clip ambayo unaiona hapo. Diamond Platnumz anaonekana anaweweseka, lakini pia Mr. Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz kwenye muziki sasa hivi
Vibe na shangwe la wanayanga siku ya Yanga Day, siku ya wananchi, Mkapa Stadium, ambayo Harmonize alishuka na kamba kama komando. Uliiona? Fananisha na vibe la jana la Diamond Jangwani. Lipi vibe kubwa?
Ya Harmonize kwa Mkapa na jana Jangwani kwa Diamond.
Na jana Jangwani kwa Diamond. Na tena jana ilikuwa ni bure Mkapa Stadium kwa Harmonize, watu wameingia na pesa.
Ilikuwa kubwa sana.
Na nyome ilikuwa kubwa na vibe. Nikwambie ndugu yangu, Yanga wana mapenzi na Harmonize, Yanga wanampenda sana Harmonize. Yaani jana ndio imethibitisha kwamba Diamond anajishobokesha kwa wanayanga. Anajishobokesha kwa wanayanga. Wanayanga hawana habari na Diamond. Wanayanga mahaba yao yako kwa Harmonize. Na mimi nimekaa na wanayanga wanaumia roho.
Kwa ajili ya jamaa kujiunga kule.
Hey, wanayanga wanakuambia sisi bwana kipenzi chetu ni Harmonize. Harmonize anatupenda wanayanga. Anakuja kambini anapiga picha, anapiga danadana, anavaa jezi za Yanga. Hey, Diamond sisi hatumtaki.
Niliona pale hata nani huyu DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku alimlaumu sana Diamond Platnumz kwamba sio level zako za kwenda kuperform maeneo kama ya Jangwani, level zako ni level za kwenda kupiga show kwenye makumbi makubwa huko Marekani wapi. Akamtolea mfano kama Burna Boy. Burna Boy alipiga show UEFA juzi, lakini wakati huo Diamond anapiga show Jangwani. Ndio kitu ambacho DC wa Instagram alizungumza jana. Labda wewe unaionaje?
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.